Nahmadu llaha rabbal alamin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wa Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake sahihi na salama mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, baada ya kuwa tumekamilisha utangulizi wetu wa kitabu cha Al-Usulu Thalatha cha Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, na sasa tunakianza kitabu chetu cha Al-Usulu Thalatha biauni llahi tabaraka wa taala. Fa inna afdala ma yataallamuhu al-abdu, basi miongoni mwa elimu zilizokuwa bora kabisa za mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuzisoma na kuwaelimisha watu wengine ni suala zima la ilmu tauhid, ni elimu ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanya Allah jalla jalaluhu kuwa ni pekee na wala hana mshirika. Wa huwa awwalu wajibin ala alibad. Hii tauhidi ndugu zangu katika iman ndiyo wajibu wa kwanza kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwako wewe kulijua na kulifanyia kazi basi ni tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihi tuqbalu al-a'malu, lakini kwa hiyo tauhidi matendo ya waja hukubaliwa. Wa alayhi tubna al-aqidatu, na kupitia hiyo tauhid ndiyo aqida na itikadi sahihi ya mja hujengeka. Kwa hiyo itikadi yako ili iweze kujengeka vizuri na kuwa salama, lazima iwe juu ya misingi ya kitauhidi. Wama bu'ithat ar-rusulu wala unzilat al-kutubu illa liajlihi, na wala hawakutumwa mitume na pia havikushushwa vitabu isipokuwa ni kwa sababu na ni kwa ajili ya hiyo tauhidullah. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tutaona namna gani tauhidi ilivyokuwa na umuhimu katika maisha yetu. Fanaftatihu darsana fi ilmi tauhid, tutakianza kitabu chetu katika elimu ya tauhid. Nasalullaha an yuallimana ma yanfa'una, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuallimana, atuelimishe ma yanfa'una, yale atakayotunufaisha hapa duniani na akhira mbele yake jalla jalalu. Wa yanfa'ana bima allamana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale atakayotuelimisha. Wayaj'alahu khalisan liwajhihi, na ajalie haya tunayokwenda kuyasoma iwe ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kitabu kimeanza na bismillahir rahmanir rahim. Ibtada almusannifu bilbasmala iqtidaan bikitabillahi ta'ala. Mtunzi wa kitabu hiki cha Al-Usulu Thalatha ambaye ni Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amekianza kitabu chake hiki cha Al-Usulu Thalatha bilbasmalati, kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini imekuwa hivyo? Iqtidaan bikitabillahi ta'ala, kwa sababu ya kuiga mpangilio na utaratibu ulioko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an, wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kuiga sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini pia? Talaban lilbaraka, anafanya hivi kwa kuanza bismillah, kwa kutafuta baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawfiqi fil ilmi wal amal, na ili kumwomba Allah aweze kumwafikisha katika elimu na katika kufanyia kazi elimu atakayokuwa nayo. Lakini al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaftatihu kutubahu wa rasailahu bilbasmala. Mtume sallallahu alayhi wasallama naye pia alikuwa akifungua au akianza maandishi yake au ujumbe wake wa aina yoyote kwa bismillahir rahmanir rahim. Na si kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaandika, hapana, alikuwa haandiki, lakini wakana indahu kutabul wahi, alikuwa na wale waandishi wa wahi na waandishi maalum wa kumwandikia barua zake, aidha jumbe zake anazokusudia kuzituma sehemu yoyote. Kwa mfano, Zaid ibn Thabit ni katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya ibn Abi Sufyan pia ni katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib pia alikuwa ni katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wengine masahaba kadhaa. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiwaambia, kana yaqulu lahum uktub kadha, alikuwa akiwaambia andikeni hili, wao wanaandika katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anakusudia kuyafikisha katika sehemu maalum. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba kuanza bismillahir rahmanir rahim katika kitabu, katika jambo lako lolote la kheri, ni moja katika mambo muhimu sana. Kwa hiyo tusiache bismillahir rahmanir rahim pindi tunapoanza majambo yetu, ili kutaka baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ili kuomba msaada kwa Allah tuweze kupata taufik ya kumaliza majambo yetu kwa usalama. Lakini pia tunafanya hivi kuiga utaratibu ulioko katika Qur'an na ule mpangilio ambao umewekwa katika Qur'an na mpangilio wa utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sunna zake. I'lam, fahamu, elewa, tambua, jua, taka kusoma. Hiyo tena maana ya neno i'lam. I'lam, jua. I'lam, fahamu. I'lam, tambua. I'lam, jifunze. Sawa. I'lam, elimika. Rahimakallahu, Allah kurehemu, Allah akupe rahma, Allah kusamehe. Yote na maana ya neno rahimakallah. Hapa shekhe kakusanya ndani yake dua na kakusanya ndani yake kuwaombea wanafunzi msamaha. Kwanza nawaombea dua, rahimakallah, Allah kurehemu, Allah akupe rahma, kuhurumie, lakini ndani yake pia kuna maghfira. Na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri, anasema min adabil muallimi, miongoni mwa adabu za mwalimu, aidha miongoni mwa sifa njema za mwalimu, an yad'u lilmutaallimi, ni kumuombea dua nzuri mwanafunzi. Miongoni mwa sifa njema za mwalimu ni kumuombea dua mwanafunzi, ili mwanafunzi aweze kumpenda mwalimu huyo na ili mwanafunzi aweze kuwa na moyo laini wa kuchukua elimu kutoka kwa huyo mwalimu. Kwa hiyo Sheikh anasema i'lam rahimakallah, elimika, jua, fahamu, na Allah akuraham, Allah akuhurumie. Annahu yajibu alaina, kwa hakika ni wajibu juu yetu sisi, taallumu arba'i masaila, kuyasoma haya mambo manne. Kwa maana yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, ni wajibu kwa Muislamu mwanamume na ni wajibu kwa Muislamu mwanamke, taallumu hadhihi almasaili alarba'ati, kuyasoma haya mambo manne. Kwa nini tutayasoma haya mambo manne? Kwa sababu ni asasu saadati wan najati fi dunya wal akhirah, kwa sababu ndiyo msingi wa furaha na ndiyo msingi wa kufaulu na kufanikiwa katika maisha haya dunia na maisha akhira. Haya mambo manne ndugu zangu katika iman ni muhimu mno, na ndiyo kwa maana tunakwenda kuyasoma katika kitabu chetu hiki cha At-Tauhid. Almas'alatu al-ula, jambo la kwanza, al-ilmu. Kwanza ni elimu, na elimu tunayokusudia wa huwa ma'rifatullah, ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatu nabiyihi, na elimu ya kumjua mtume wa Allah ambaye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa ma'rifatu dini lislami bil adilla, na elimu ya kuijua dini ya Kiislamu tena kwa dalili na hoja zilizo salama na zilizo sahihi. Alilmu nafi', hiyo ni elimu yenye manufaa, na elimu hiyo huwa alladhi ya'rifu bihi al'abdu rabbahu, elimu yenye manufaa ni ile ambayo mja atamjua Mola wake, wa nabiyahu, na elimu yenye manufaa ni ile ambayo unaisoma kwa lengo la kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuyakubali aliyokuja nayo na kushikamana nayo pia. Wa dina alladhi shara'ahu Allahu liibadihi, na elimu yenye manufaa ni ile ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ataifahamu dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemletea kuwa kama sheria kwake yeye. Wa yakunu dhalika bidalil la bitaqlid, na kuifahamu dini ndugu zangu katika iman ni kwa dalili na kwa hoja, sio kwa kufuata tu na mkumbo, hapana. Hilo ni jambo la kwanza, alilmu, kwanza elimu. Lakini katika hayo mambo manne, jambo la pili, almas'alatu thania, jambo la pili anasema Sheikh, Al-amalu bihi, baada ya elimu al-amalu bihi ni kuifanyia kazi elimu, ai al-amalu bil-ilmi ni kufanyia kazi elimu ambayo mtu atakayokuwa ameisoma. Falilmu wasilatun, elimu ni njia, ni kama njia, lakini walamalu huwa alghayatu. Tufahamu ya kwamba kufanyia kazi elimu hayo ndiyo makusudio. Yaani makusudio si kwamba mtu asome tu, hapana, ni mtu asome aelimike kisha afanyie kazi yale aliyoyasoma, na ambalo ni jambo la pili linalotakiwa kila mmoja katika sisi alijue na awe nalo. Wanawachuoni wana maneno mazuri sana kwamba alilmu yahtifu bil'amali, elimu huwa inapigia mbiu matendo, kwa maana elimu huwa inayaita matendo. Fa in ajabahu, ikiwa matendo yataitikia wito wa elimu, kwa maana matendo na elimu vikaambatana, basi mtu huyu huwa anabaki na elimu yake. Yaani mtu akiwa na matendo sambamba na elimu, basi matendo na elimu huwa vinakaa sehemu moja. Wa illa irtahala, kinyume cha hivyo elimu huwa inaondoka. Nini maana maneno haya wanawachuoni? Kwamba elimu na matendo ni vitu viwili ambavyo huendana. Kwa hiyo mtu akisoma akawa na ilmu kisha asifanyie kazi elimu yake kwa matendo yaliyokuwa mazuri yanayoendana na elimu aliyoisoma, basi moja kwa moja ile elimu huwa inapotea, kwa sababu elimu isiyoambatana na matendo, elimu hupotea. Mtu atakuwa kama Myahudi, anakuwa na elimu lakini elimu ambayo haina matendo. Lakini kuna maneno mazuri ya mwanachuoni huyu Hasanul Basri anasema, ma akthara man yataallamu alilma, wingi ulioje wa watu wanaosoma, wama aqalla man ya'malu bihi, lakini uchache ulioje wa wale wanaofanyia kazi elimu zao. Kwa maana wasomi ni wengi, lakini wanaofanyia kazi elimu zao ni wachache sana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo jambo la pili Sheikh anatuambia ni al-amalu bihi, na jambo la tatu katika haya mambo manne ambayo kila Muislamu anatakiwa kuyasoma na kuyajua, almas'alatu thalithatu ad-da'watu ilayhi, ni kulingania. Ad-da'watu ilayhi maana yake kulingania kile ulichokisoma. Wewe umeelimika, kwanza una elimu. Jambo la pili umefanyia kazi elimu yako. Kwa hiyo jambo la tatu ad-da'watu ilayhi, kulingania, kufikisha kwa watu wengine, ila ma ta'allamtahu wa amilta bihi min alhaqi, kwa maana uwafikishie wengine yale uliyoyasoma na ukafanyia kazi katika mambo ya kweli kabisa na katika mambo mazuri na katika mambo ambayo umefundishwa na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari anasema, balighu anni walau aya. Hadithi inaendelea, balighu anni walau aya, fikisheni kwa watu wengine kutoka kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau aya, kwa uchache japo aya moja. Ina maana hiyo aya moja wewe umeisoma kwanza, kisha umeifanyia kazi, wal alamalu bihi. Naam ndugu zangu, umeifanyia kazi. Kisha unakuja katika kipengele cha tatu, ad-da'watu ilayhi, kuwafikishia wengine hiyo aya moja. Ndio kwa maana Mtume akasema balighu anni, fikisheni kwa watu wengine kutoka kwangu, walau aya, kwa uchache japo aya moja. Haimaanishi ya kwamba ndugu zangu tufikishe aya moja, hapana. Lakini maana yake ukishindwa kufikisha kingi, basi fikisha kichache. Ndio maana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema ad-da'watu wajibatun ala man alima walau lam yakun aliman kabira. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema ad-da'watu wajibatun, kuwafikishia watu da'wa ni wajibu, ni lazima. Lakini kwa nani? Ala man alima, kwa yule aliyesoma. Kwa hiyo kufikisha da'wa ndugu zangu katika iman ni wajibu, ni lazima kwa yule aliyesoma. Walau lam yakun aliman kabira, hata kama si mwanachuoni, hata kama hana elimu kubwa, lakini kile kichache alichonacho ni wajibu wake yeye kufikisha kwa wengine. Usibaki na elimu katika kifua chako, hasa elimu hii ya dini. Elimu hii ya dini ukiwa nayo fikisha. Hata elimu za kawaida, elimu za mazingira. Unaonaje ndugu yangu katika imani, kama utakuwa na elimu halafu elimu hiyo huifanyii kazi na wala huifikishi, kitu gani kitakachotokea?
Maana yake utasahau, elimu itaondoka. Ndio yale maneno ya wanawachuoni hapo nyuma walivyosema, wakatuambia kwamba elimu inafanya nini? Alilmu yahtifu bil amali, elimu huwa inaita matendo. Yani ukiwa na elimu lazima ufanyie kazi. Fa in ajabahu, ikiwa matendo yataambatana na elimu, basi hapo mambo ni safi kabisa. Wa illa artahala, kinyume na hivyo elimu hufanya nini? Hukimbia na huondoka. Kwa hiyo hata elimu ya mazingira ukisoma kisha hauwaelimishi wengine, huifanyii kazi elimu yoyote ile, basi elimu ile huondoka. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi. Lakini jambo la nne ambalo kila Muislamu anatakiwa kulisoma na kulifahamu na pia kuwafikishia wengine, as-sabru ala al-adha fihi. Jambo la nne, as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subira ala al-adha fihi, kutokana na maudhi yanayopatikana wakati wa kufikisha dawa, na kutokana na maudhi yatakayopatikana wakati wa kusoma, na kutokana na maudhi yatakayopatikana na kero wakati wa kufanyia kazi ile elimu. Kwa hiyo mtu na awe na subira, as-sabru ala al-adha fihi, manake uwe na subira kutokana na changamoto zozote zitakazojitokeza katika hatua zote zile tatu za nyuma. Ina maana ukiwa unasoma kuna changamoto zake, kuwa na uvumilivu Sheikh. Ukiwa unafanyia kazi elimu kwa matendo kuna changamoto zake, kuwa na uvumilivu wa kutosha. Lakini pia ukifikisha ile elimu kwa watu wengine kuna changamoto zake Sheikh. Unatakiwa uwe na uvumilivu na subira, na hili ndilo jambo la nne. Lianna da'wata la takhlu min adha, kwa sababu kwanza katika upande wa kufikisha dawa, dawa haiepukiki na maudhi. Yani ukianza kufikisha dawa lazima kero zitakuwepo za kutosha. Falwajibu sabru, jambo la wajibu ni mtu kuwa na subira, taasiyan bil anbiya'i war rusuli. Na ni kufanya hivi kwa nini? Kwa sababu una wafuata na kuwaiga na kujifananisha na mitume alayhimus salatu wassalam. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an kwamba wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Wasbir, kuwa na uvumilivu Sheikh, kuwa na subira, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kama walivyokuwa na subira wale mitume watano waliopitia changamoto nzito katika da'wa yao. Wadalilu qawluhu ta'ala, Sheikh ametuletea dalili kwamba ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wal asri, na hapa kwa zama za alasiri, innal insana, hakika mwanadamu, la fi khusri, yumo ndani ya hasara. Allah anaapa kwa zama za alasiri. Allah anauapia wakati, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba wakati. Lakini ndugu yangu katika imani, mimi na wewe haturuhusiwi kuapa kwa wakati au kuapa kwa chochote kile, hatuna ruhusa hiyo. Bali tukitaka kuapa tuape kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asemaje? Faman kana halifan falyahlif billah, yule anayetaka kuapa aape kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wabillahi watallahi. Sio kwamba ulete viapo vyako ambavyo umebuni mwenyewe, hapana, makosa hayo. Bali ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye akitaka kuapa anaapa kwa chochote na kwa yeyote yule, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Kwa hiyo Allah tuambia hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara, wanadamu wote kwa ujumla wao, isipokuwa hawa. Tena Allah kaleta illa adatul istithna, Allah anavua baadhi ya watu ambao hawamo ndani ya hasara, ni hawa alladhina amanu, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mazuri, watawasau bilhaqi, wakahusiana kunako haqi, watawasau bisabri, lakini pia wakapeana nasaha kunako kuwa na uvumilivu na kushikamana na subira. Hadhihi suratul karimatu jamaat usula an-najati al-arba'a. Hii sura hii ndugu zangu katika iman imekusanya misingi minne ya kufaulu. Ili uweze kufaulu katika dunia na mbele ya Allah, uwe na imani iliyo sawa sawa. Jambo la pili, al-amalu salih wa amilu salihati, uwe na matendo yaliyokuwa mazuri, matendo mema. Lakini jambo la tatu, at-tawasi bil haqqi, bimaana da'wa, watu wahusiane kunako haki, ndio ile da'wa ile, kulingania, kufikisha. Ishi katika msingi huu wa kufikisha kile kizuri ulichokuwa nacho, kifikishe kwa wengine. Lakini Na msingi wa nne wa kufaulu katika maisha haya dunia, atawasi bisabri, kupeana nasaha kunako uvumilivu na kuwa na subira. Haya mambo manne, hii misingi minne, endapo utaishika kwa umakini na kuifanyia kazi, basi wewe kufaulu ni jambo rahisi mno. Kufaulu kwako wewe ni jambo rahisi mno. Lakini endapo hatutofanyia kazi mambo haya manne, basi tutambue ya kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mtihani. Qala Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imam Shafi'i, Allah tabaraka wa taala amraham, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi. Maneno mazito haya ha? Law ma anzala Allahu hujjatan, Imamu Shafi'i anasema law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, laiti Allah asingeshusha hujja na burhan, Allah asingeteremsha hoja na dalili za wazi wazi ala khalqihi, kwa viumbe wake, illa hadhihi surata, isipokuwa Allah akateremsha hii sura tu, suratul Asri, lakafathum, hii sura ingeliwatosha viumbe wote. Nini maana ya kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala? Kwanza ukiangalia wanawachuoni wa lugha, ndugu yangu katika iman, ingawa si mahala pake hapa, wao wanaita lauma adatu sharti tufidu al-imtina. Ndio ukiona lauma maana yake lau lam, watu wa lugha wanasema lauma hii maana yake lau lam law lam yunazzilillahu ala nnasi min alqur'ani illa hadhihi sura, Allah asingeshusha sura nyingine yoyote katika Qur'ani isipokuwa suratul Asri, lakafatuhum kadasturin fi dinihim, hii sura ingeliwatosha kama utaratibu wa maisha yao na ingeliwatosha katika utaratibu wa dini yao. Lianna tadammanat arkana an-najati, kwa sababu hii sura moja imekusanya nguzo nne za kufaulu na mafanikio ya mwanadamu katika ya maisha. Imekusanya iman, al-iman, al-amalu salihu, at-tawasi bil-haqqi, at-tawasi bis-sabri. Jambo la kujiuliza ndugu zangu katika iman kabla ya kuendelea, hal takfi hadhihi suratu an jami'i ahkami shari'ati? Je, hii sura moja inatutosha sisi hata tusipopata hukumu zingine za kisheria? Hii sura inatosha? Ndiyo maneno ya Imamu Shafi'i, kwa sababu huenda ibara hii ikawa haieleweki vizuri. Imamu Shafi'i aliposema kwamba hii sura inatosha, je, sura hii inatosha kweli? La, hapana, la takfi suratu wahdaha, hii sura peke yake haitoshi. Fi tafsili kulli al-ahkam, katika kupambanua na kuweka wazi hukumu zote za kisheria, hukumu zote za dini, hapana. Walakinaha takfi kaqaidatin kubra wa aslin amin, lakini hii sura inatosha kama msingi mkuu. Kwa hiyo sasa hii sura fahiya laysat badilan anil Qur'ani kullihi, hii sura si kwamba yenyewe imekuja kuwa badala ya Qur'ani, hapana, haikuja kuwa badala ya Qur'ani, walakinaha aslun adhim. Tunasema sura hii ni msingi, Suratul Asri ni msingi na ni kama qaida, kama msingi au muongozo mkubwa ambao unaweza kumuongoza mwanadamu katika mafanikio yake na katika kufaulu. Huyu ndiye Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye ni Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i aliyezaliwa mwaka wa 150 Hijria na alikufa mwaka wa 204. Mwaka wa 204 ndio Imamu Shafi'i aliondoka katika dunia hii. Na huyu Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala min a'immati al-fiqh al-arba'ati, kama ulikuwa hujui, ni katika wale wanawachuoni wa madhehebu nne za kifiqhi, wale wanawachuoni wanne wakubwa wa madhahibu al-fiqhiyya, wa muassisu al-madhhab ash-Shafi'i, na ndio muasisi na mwanzilishi wa madhhabu Shafi'i, wa madhhabu Shafi'i, wa min akbar ulamai usuli al-fiqhi. Na huyu mwanachuoni al-Imamu Shafi'i, ndugu yangu katika iman, ni miongoni mwa wanawachuoni wakubwa waliobobea zaidi katika masala ya usulul fiqhi. Yuko vizuri Sheikh, mwanachuoni ambaye masha Allah ametochea elimu nzito, elimu kubwa. Na yuaddu min akthari nnasi jam'an baina alfiqhi walhadithi wallugha, ni katika wanawachuoni ambao walibobea zaidi na walikusanya zaidi elimu ya fiqhi, elimu ya hadithi, elimu ya lugha. Alikuwa vizuri sana mpaka al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala Anasema kana Shafi'i kashamsi lilardi, alikuwa Imamu Shafi'i ni kama jua katika dunia hii, ni kama jua katika ardhi hii. Lakini tukiendelea na kitabu, waqala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari anasema, ameweka mlango maalum, babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amali, elimu kwanza kabla ya kuongea na kabla ya kutenda. Man huwa al-Imam al-Bukhari? Imamu Bukhari ni nani? Sio kwamba usikisikie Imamu Bukhari tu hivi hivi, huwa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari ambaye alizaliwa mwaka wa 194 Hijiria na alikufa mwaka wa 256 Hijiria. Imamu ahli al-hadithi fi zamanihi wa sahibu Sahih al-Bukhari, na ndiye mtunzi wa kile kitabu unachosikia Sahih al-Bukhari. Basi huyu Imamu al-Bukhari ndiyo huyo tunayemzungumzia. Kitabu chake unajua nafasi yake, min asahi al-kutubi ba'da al-Quran, Qur'ani na ukamilifu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Lakini kitabu kinachofuata sasa kwa usahihi ni Sahih al-Bukhari. Na al-Imam al-Bukhari wadalilu ala taqdim al-ilmi, Imam al-Bukhari anasema katika kutanguliza kwake elimu kabla ya kauli na matendo, dalili aliyoegemea ni maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa'lam, wadalilu qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fahamu, tambua ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dhanbika, na utake msamaha kwa dhambi zako. Na ukiangalia ulama utafsiri, wastaghfir li dhanbika maana yake anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghfir li dhanbika, taka msamaha kwa Mola wako kutokana na madhambi yako, yani muombe Allah kinga usiingie katika madhambi. Fadalla ala annahu la yuqbalu qawlun wala amalun illa ba'da ilmin. Basi hili linajulisha kwamba annahu la yuqbalu qawlun, hakuna kauli yoyote inayokubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala amalun, wala hakuna matendo yanayokubaliwa illa baada ilmin, isipokuwa baada ya mtu kuwa na nini? Kuwa na elimu. Na tutaishia kwenye maneno haya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ili tusirefushe sana na ili tuache nafasi ya darsa itakayofuata. Lakini kwa ufupi kabisa, khulasatu darsi ni kwamba hapa imezungumziwa misingi mikuu minne katika darsa hii. Hii ndio khulasatu darsi. Sawa, imezungumzwa ilmu, ni jambo ambalo Muislamu mwanamume na mwanamke wanatakiwa kulisoma, kuwa na elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, ya kumjua mtume wake na kujua dini ya Kiislamu kwa hoja na dalili zilizo waziwazi. Kwa hiyo elimu kwanza, halafu al-amalu. Ukishakuwa na elimu fanyia kazi, ni msingi wa pili au jambo la pili ambalo tumechukua. Na jambo la tatu ad-da'watu ilayhi, kulingania, na jambo la nne as-sabru, kuwa na uvumilivu. Hiya tariqun najati, hii ndiyo njia ya mtu kufaulu katika dunia na mbele ya Allah. Wa hiya sabilu rusul, na hii misingi minne ndiyo njia ya mitume wote. Wa man salaka hadha sabil, na yule atakayepita katika njia hii basi wafaqahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikisha. Kuna mtu akiulizwa Allah yuko wapi, yeye anasema Allahu fi kulli makan, kwamba Allah yupo sehemu yoyote, yani ulipo wewe Allah yupo. Kuna watu wana itikadi hizi, wa huwa la ya'lamu anna hadhihi kalimatun khata, mtu hajui kwamba hili ni neno ambalo ni la makosa. Wayajibu alayhi an yataallama, mtu huyu anatakiwa kusoma na kuwa na elimu na afahamu ya kwamba anna Allaha fawqa samawati. Ukiulizwa Allah yuko wapi, ndugu yangu, sema Allah yuko juu ya mbingu zake, yuko mbinguni huko juu huko, ala arshihi, tena yuko juu ya arshi yake. Arshi yake imekuja hivyo, arshi ni arshi, kiti chake cha enzi. Allah yuko juu ya kiti chake, arshi yake. Kama qala, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah ametulizana, Allah yuko juu ya kiti chake. Kwa hiyo mtu akikuuliza Allah yuko wapi, usiseme Allah yuko kila sehemu. Hii ni kuonesha tauhidi yako haiko sawa. Allah hayupo kila sehemu, Allah yupo juu ya arshi yake, fauqa as-samawati, juu huko mbinguni, tena juu ya kiti chake cha enzi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala elimu yake iko sehemu yoyote ile. Hakuna chochote kinachotokea katika dunia na nje ya dunia na sehemu yoyote katika ulimwengu popote pale, isipokuwa kitu hicho, jambo hilo liko katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au mfano mwingine, shabun ya'lamu anna salata wajiba, mtu anafahamu ya kwamba sala ni wajibu kwake yeye, walakinahu la yusalli, lakini yeye hasali. Kuna mtu anafahamu kwamba sala ni wajibu lakini hasali.
Si ndio jamani? Fahadha ilmun bila amal. Unaona sasa, hii inakuwa ni elimu pasina ya matendo. Wasayusalu anhu yauma alqiyama, na mtu wa aina hii ambaye anafahamu sala ipo lakini yeye hasali, atambue ya kwamba atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Wayakunu fi khusrin, na atakuwa katika hasara nzito, kama fi surati al-Asri, kama ilivyokuja katika hiyo suratul Asri. Ile hasara iliyotajwa pale, yeye atakuwa yumo ndani ya hasara, katika wale wanadamu ambao wamo ndani ya hasara, yeye yumo. Kwa nini? Kwa sababu ana elimu, lakini elimu yake haiendani na matendo anayoyafanya. Khitaman, kwa kumalizia darsa hii ya kwanza, ndugu zangu katika iman, nasalullah an yufaqihana fi dinina, tunamwomba Allah atuelimishe zaidi katika dini, wa an yaj'alana mimman yata'allam, na Allah tujalie katika watu ambao watasoma, wa ya'malu, na watakaofanyia kazi elimu, wa yad'u, na Allah tujalie katika watu watakaolingania elimu hii tunaisoma, wa yasbiru, na Allah tujalie katika watu ambao watakaokuwa na subira kwa haya yote ambayo na changamoto zote ambazo tunazipitia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.